Mtazamaji wa Daily News Digital, tuko hapa ndani ya Sabasaba, bado tuko kwenye banda la VETA jijini Dar es Salaam ndani ya maonyesho haya ya Sabasaba, na kikubwa zaidi bado tunaendelea kuangazia fursa mbalimbali ambazo vijana wanazifanya sasa hivi, na hapa tumepata fursa ya kuzungumza na mwenzetu Riziki ambaye pia ana changamoto ya mikono, lakini yeye ni mshonaji mzuri na atatueleza mengi zaidi kuhusiana na kazi hii ambayo anaifanya. Mimi jina langu ni Shiruna Haji, songa nami uweze kufahamu mengi zaidi.
Kwa majina naitwa Riziki Stefan Ndumba, ni muhitimu pia ni mnufaika wa vyuo vya ufundi stadi kutoka VETA Songea. Nilianza elimu yangu ya ufundi stadi ndani ya mwaka 2020 na nikamaliza 2021. Baada ya kuhitimu mafunzo yangu ya ufundi stadi, hatimaye nimeweza kuwa fundi. Lakini wakati naanza kusoma elimu yangu hii ya ufundi, nilikuwa sina ujuzi wa aina yoyote. Lakini baada ya kufika VETA, kwa kuwa VETA ni taasisi ambazo zenye walimu ambao wenye weledi mkubwa wa elimu, wakatambua kwamba Riziki, kutokana na changamoto yako fulani ulionayo, ukikaa katika fani hii unaweza ukajifunza vizuri na unaweza ukaielewa vizuri. Na hatimaye mimi nikaenda kujifunza fani yangu ya ushonaji na nikaongeza jitihada, pia nilipata sapoti kubwa sana kutoka kwa walimu wangu. Hatimaye baada ya kumaliza nimeweza kuwa fundi mzuri ambaye ninaaminika na jamii. Kwa hiyo napenda niase jamii kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Hata kama kuna mtu ambaye mwenye changamoto kama nilionayo mimi, wasifiche, jamii siwafiche, iwaweke, iwalete hadharani, jamii iweze kuwaona na iwatambue na waweze kupata fursa kama niliyopata mimi, hatimaye waje wajiendeshee maisha yao wao wenyewe hapo baadaye.
Lakini hapo awali kabla ya kuja kwenye ufundi, kuna kitu chochote ambacho ulikuwa unasomea au ulishawahi kusomea huko nyuma?
Hapana, sikuwahi kusomea kitu chochote.
Katika utendaji wako wa kazi kwenye vifaa nazungumzia, yaani vifaa vyako vinakuwa ni maalumu tofauti na vile vya watu ambao wa kawaida au vinakuwaje?
Ndio. Vifaa vyangu vya utendea kazi havitofautiani kwa kiasi kikubwa na vifaa ambavyo vinatumika na wafundi wengine ambao labda wamekamilika viungo vyao. Kwa maana kuna mashine za aina mbili. Kuna mashine zile ambazo ni manyu za kupalaza kwa miguu na kuna mashine ambazo za kukanyaga zinatumia mfumo wa umeme. Lakini kwa upande wangu mimi mashine zote na uwezo kutumia, lakini mashine ya umeme imekuwa ni rafiki kwangu zaidi kwa kunirahisishia kazi.
Lakini pia tuzungumzie kuhusiana na hali ya soko ikoje kwa upande wa nguo ambazo unazishona sasa hivi?
Kwa upande wa soko, kwa upande wangu lipo vizuri. Japokuwa changamoto ni kwamba sijatambulika sana kwa kiasi kikubwa, lakini ushirikiano napata kwa wateja wangu, wateja wananitambua kwa kiasi na naweza nikajipatia kipato kidogo.
Na umefungua sehemu yako kabisa?
Hapana, sijaweza kufungua simu yangu kwa sasa hivi, ila baada ya kuhitimu masomo yangu, uongozi wa chuo ndani kupitia idara ya ushonaji wakanishauri, wakanibakiza pale pale chuoni kwa lengo la kuendelea kufanya kazi za uzalishaji ndani ya chuo nikiwa kama fundi.
Pengine ndoto yako ni kufikia wapi au wewe kujiona wapi baada ya miaka inayokuja?
Ndoto yangu ni kuwa na maisha yangu mwenyewe binafsi, kwa maana kama serikali itaweza kunipatia ajira, mimi nitashukuru sana kwa kiasi kikubwa. Nikiwa na maana ya kwamba kama serikali iliweza kunipokea ndani ya chuo na wakanipa ushirikiano mkubwa, hatimaye nimeweza kuwa fundi, sidhani kama inaweza kushindwa kunipa ajira. Inaweza kunipa ajira hata kunipitia taasisi ya jeshi la polisi, taasisi la jeshi la kujenga taifa, nikahusika katika kushona sare ambazo zinavaliwa na watumishi wa taasisi hizo.
Mara nyingi unadili sana na nguo za aina gani kwenye kushona?
Mara nyingi sana mimi ni fundi ambaye nashona nguo aina zote za kike na za kiume, lakini za kiume nimedili nazo sana.
Sawa. Pengine ushauri wako kwa watu wengine ambao wanakutazama sasa hivi.
Ushauri wangu ni kwamba kwanza napenda nitoe ushauri kwa watu ambao wenye ulemavu kama nilionao mimi, ya kwamba walezi au wazazi ambao wanawasimamia au watoto Waweke hadharani, wawape fursa, kwa sababu chochote mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kufanya kazi kama jinsi anavyoweza kufanya kazi mtu mwingine. Mwisho kabisa, nikiwa kama mnufaika na ni muhitimu wa vyuo vya ufundi stadi VETA, nilikuwa napenda nitoe pongezi kwa serikali yetu inayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada zake kubwa ambazo anazifanya katika kuwekeza pesa nyingi katika vyuo hivi vya VETA, na sisi watu wenye mahitaji maalum hatimaye tumeweza kupata fursa hii. Kwa hiyo tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais na pia aendelee kuwekeza hizo nguvu kwa sababu wahitaji ni wengi na wengi wanahitaji kupata ujuzi. Namshukuru sana Mheshimiwa wangu Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Asante sana.
Mtazamaji wa Daily News Digital, kama ulivyomsikia Riziki ameweza kuzungumza mengi zaidi, namna ambavyo anafanya kazi, ilikuwaje mpaka akafanya kazi na mengi zaidi, nafikiri umeyasikia kutoka kwake. Mimi jina langu ni Shanuna Haji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook, tunapatikana kama Daily News Digital. Lakini pia usisahau kutembelea banda letu hapa Sabasaba la TSN uweze kufahamu mengi zaidi, uweze kujifunza mengi zaidi, uweze kutangaza vitu vingi sana na TSN. Karibu sana.